Jana tu nilikuwa na kama picha inanijia, nikasema kumbe mimi Mungu alinipa chuki ya CCM toka ilipokuwa TANU. Yaani katika akili yangu tu toka utoto naona kitu hakijakaa sawa mahali fulani. Na nilianza kuichukia toka Youth League. Walikuwa wanakuja vijana wakubwa mashuleni primary kufundisha sijui kitu gani cha Youth League. Mimi kila nikiangalia nachukia, kwa sababu nilichokuwa nachukia wakija wao basi hata yule mwalimu mkuu anakuwa kama hana thamani. Yaani wakishafika kama vijana watolewe. Sasa mimi nikiangalia, yani sisemi, lakini naona kama kitu hakijakaa sawa. Mdogo primary school. Tulipofika sekondari boarding, tumekaa siku moja, anakuja kiongozi wa vijana sijui mkoa wa Tanga. Tunamsikiliza. Siku hizo mimi msichana mkubwa, niko form 6. Anasema yule tushamtia ndani huko. Tushamtia ndani nani? Yaani anatutisha sisi sasa tunaoitwa wasomi. Kwamba wakati wa ndani kijana mwenzetu wa form 6 shule ya Tanga mjini inaitwa sijui Galanos. Kisa eti kisa kamuuliza huyo kiongozi wa vijana wa mkoa, kwa nini tunasema zidumu fikra za mwenyekiti wakati mwenye yuhai? Kidumu kwamba kesha kufa. Sasa tunasema sasa yule ile idumu. Sasa hilo ni kosa la kumtia mtu ndani. Halafu sasa ndio uje kututangazia sisi kwamba tushamtia ndani. Nikasema hichi wallahi hakijakaa sawa hichi. Hakijakaa sawa. Lakini pia tukiwa shuleni pale pale, sisi tumekwenda form 5 na 6. Siku zile wenyewe CCM walikuwa wanajidai wana elimu ya siasa, sijui, yani kabla hawajakupa kile kidude cha kijani kuna elimu ya siasa. Sasa pale shuleni sekondari wote ambao wana miaka 18 na kuendelea, kwa hiyo ni kama kuanzia form 2, 3 na mpaka 6 wanatakiwa wasome siasa. Ile syllabus ile ya hayo mafunzo ya siasa ndio ile ile tunaosoma form 5 na 6 kwenye somo la civics. Tukamuomba mwalimu mlezi. Shuleni kuna mwalimu mlezi wa chama. Mwalimu mlezi tunaomba mtutoe sisi kwenye kuhudhuria vipindi, kwa sababu ndio hichi tunasoma darasani na mwalimu wetu wa civics. Akakataa kwamba mafunzo ni lazima. Tukahudhuria. Lakini mafunzo yana wengi. Sisi form 6 kwa pamoja tulikuwa kama 55 hivi. Si kwetu tulikuwa sijui 29, wale wenzetu wa science walikuwa nadhani 21 au 23. Tumemaliza mafunzo ikaambatana na kipindi ambacho sisi form 6 tumemaliza. Mwalimu mlezi anasema sherehe itakayofanywa leo sio ya mahafali ya form 6 peke yao, lakini mahafali pia ya chama, kukabidhi chama kwa wana CCM. Tukaambia haiwezekani. Fanya mahafali ya chama na sisi wahitimu wa elimu ya kawaida tuna mahafali yetu, na bajeti iliyotolewa na shule ni ya mahafali ya wahitimu wa masomo, sio mahafali ya chama. Mnadhani alifanya nini yule mwalimu? Alisema form 6 wote wasipewe kadi. Si tushasoma? Kadi hatukupewa. Sasa katika ile varangati wenyewe wanasema linaendelea, wenzetu wengine wenye contact zao wanasema jamani, wenzenu huku shule hivi, sijui mwalimu keshasema kadi tusipewe. Wanaambiwa hizo kadi zao ziwacheni, na ikiwezekana majina yenu pia futeni kwamba mlisoma itikadi. Anasema nyinyi mkitoka hapo mnaenda JKT, kadi bwerere kule. Tena ndio uzuri mkienda kule mpate, wanasema nyewe shushu ya kwenda kusoma. JKT ukipata nusu saa tu ya kupumzika mahali hivi umekaa unaambiwa sijui mtu mwingine unaitamani. Kwa tukaambiwa achaneni na kadi, tukaziacha kadi. Hivi CCM bado unaitamani? Kuanzia yule wa Youth League mpaka mwalimu mlezi, akili zao zile zile. Mimi nilipoipata hiyo kadi JKT, nilikuwa uzuri siku zile unakariri ile namba tu, kadi yako namba ngapi basi, kwa sababu ilikuwa kila mahali ujaze. Sijui unaenda chuo kikuu ujaze kwamba wewe ulikuwa mwanafunzi wapi, kadi yako CCM ipi, namba yako ya JKT ipi, basi. Lakini wala sikumbuki kile kiganda kama nilikitupa au nilikiweka wapi, sijui. CCM nimeichukia kwa ile asili.
Na mengine yako mengi zaidi, maana wengine tena tusiseme, maana maiti wetu tutakuwa tunawasimulia maiti wetu. Sasa mimi CCM yani ilitokea tu wenyewe wenye lugha wanasema naturally niliichukia. Kwa hiyo na sijui wallahi wananijua wale, ukiondoa watu wawili ambao wawili watatu wamenipigia simu hivi karibuni, watatu, dada, lakini mnaona kama unapata tabu huko, unajua ukija huku itakuwa wepesi. Huku wapi? Lakini sijajua hasa na huyo mtaalamu sijui wenyewe wanaoitwa nini, nimeitwa moja kanionyesha message kwamba timu mkakati, kwamba kama timu mkakati ikishindwa kufanya kazi basi hata jimbo asilipate. Jimbo mnatoa nyewe, jimbo anatoa Allah, jimbo anatoa wao. Mimi kama Mungu kanipangia kuwa mbunge wa Mafia wa jimbo kupitia ACT Wazalendo, nitakuwa hata kama CCM watatandika kadi zao mwanzo mpaka mwisho wa barabara. Nisipopata, Mwenyezi Mungu hakutaka. Mwenyezi Mungu anakupa au anakunyima kwa sababu zake, ama kukupa mtihani, kukupima imani yako, ama kukuepusha na balaa ambalo lingekukuta huko. Na mimi nakubali yote mawili kama Mwenyezi Mungu ataniletea, lakini naamini kwa uwezo wake Allah akitukubalia hili tutashinda.